Nakataje? Mimi ni kula, kula na kula tena, au sio baby? Au kuna ubaya?
Anakula?
Kila kitu. Yeah, hamna ubaya.
Kula. Hebu rudia tena umesema.
Anakula kisha anakula tena.
Kisha nakula tena.
Yeah.
Tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogezea exclusive interview tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na couple ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Yeah. Ni couple ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa ni Lutaman, au sio bwana? Lakini pia tupo na White Maria, eh? Au sio bwana? Lakini pia tutajiuliza vitu vingi sana, kwa nini hii couple imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii? Wameanza lini? Kuna kitu gani ambacho kimewafanya wakakutana na lini mahusiano yao yameanza, au sio bwana? Lakini pia hii ni Maks Media.
Poa.
Uko mzima?
Mzima sijui wewe.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Uko poa bro?
Niko poa.
Fresh.
Kama kawa.
Oya man.
Yeah man, nipo.
Lutaman.
Yeah, bad man never cheat man.
Okay.
Never lie man. Mwanaume wa kweli akipenda adanganyi man. Naka ya mapenzi upofu man.
Mapenzi.
Nitafutieni fimbo sio ni mbele man. Man.
Nasikia umekufa umeoza.
Nisijaoza kabisa tu man, mpaka kuvunda kabisa yani.
Okay. Okay, sawa. Labda tungejitambulisha kwa watazamaji ambao wanakutizama kwa mara ya kwanza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Boniface Aradia aka Boncena aka Lutaman aka Mariro Boy aka Handsome Boy Kasolosuma baba wa gumu nyonge wa mapenzi.
Majina yote yako?
Yeah, it's your boy right here.
Madam
Naitwa Asha Jumbe lakini jina linalojulikana sana ni White Maria.
unaitwa Maria.
Yes.
Na kwa nini wanakuitaga White Maria?
Kuna movie nishawahi kufanya ambayo ilikuwa inaitwa White Maria, na White Maria mwenyewe ndo mimi.
Ukaipokea kabisa?
Yeah, wameipokea kabisa kabisa, yani miaka hiyo enzi hizo za Kanumba.
Za Kanumba.
Yeah.
Okay. Fanya kazi na Kanumba.
Yes, nyingi nyingi tu lakini White Maria ndo iliniweka pahali.
Okay.
Yeah.
Wakiwaona watu hivi watajiuliza maswali mengi sana. Imekwaje kwaje mmekutana? Je, kuna mapenzi kweli au kuna kitu kingine ambacho sisi hatukifahamu tungependa labda kujua kutoka kwako?
Kuna mapenzi na kuna kazi.
Kuna mapenzi na kuna kazi.
Yes.
Vyote viwili.
Vyote viwili. Hawa sisi hapa ni couple na tuna kazi.
Na mna kazi.
Yes, tunafanya kazi yetu na tumerelease jana. I mean, inaitwa Love Bite.
Okay.
Ukiingia YouTube, Boncena TZ.
Boncena got talent.
Yeah, Boncena Got Talent pale ukisubscribe utaona kila kitu.
Okay.
Yeah.
Mapenzi yameanza lini?
Mapenzi ya kabisa kabisa, maana kuna kutongozana miaka 3 huko. Ya kabisa kabisa sasa hivi tuna kama miezi 5 hivi.
Miezi mitano.
Yes.
Okay. Lakini before hamjatongozana ni kwamba mlikuwa mnafahamiana labda.
Huyu bwana alinitafutaga DM long time huko yani kama miaka 3 hivi imepita. Yeah, akanitumia message, vipi mambo vipi wewe, mimi sikuwa namjibu nini nini. After hivyo nilikuwa sasa hivyo ni mtu wa kutembea tembea sana kutoka nje ya nchi nini. Kwa hiyo niliporudi basi nikamwona ni mtu ambaye yuko serious, ni kazi na mapenzi.
Okay.
Yeah.
Before hujakutana na Lutaman kuna mahusiano mengine yalikuwa?
Yeah, yalikuwepo.
Okay.
Yeah, nilikuwa kwenye ndoa kabisa.
Ulikuwa kwenye ndoa.
Yeah.
Na ikavunjika.
Sio riski.
Kwa unaitaka bado au mbona sio riziki au
Ulikaa muda gani?
No, sio riski yangu, haikuwa riski yangu. Yaani ilikuwa ni kama ni daraja tu.
sasa mbona kama vile unaumia alafu mimi huoni mimi najisikiaje hapo?
Hapana, siumii.
Sasa mbona sasa yani leo unaulizwa vipi sio riziki?
Sasa lazima tumuulize blaza, naona paniki nini? Si mapenzi ushaamua. Kwani wewe ulikuwa hujui kama alikuwa kwenye mahusiano?
Ndio muulize sasa.
Issue ni kwamba kitu kilichopita yani usikidadavue vile kama vile unakihitaji, unajua.
Kidada ndo nimejibu short kwamba haikuwa riski. Ndoa ikakatika, ndo nikaja kwa huyu bwana mkubwa hapa.
Ndio basi ikausha.
Au kumwambia kama ulikuwa kwenye ndoa?
Anajua vizuri.
Anajua. Au ni miongoni mwa watu ambao wamevunja hiyo ndoa yako?
Yes. Hapana, hapana, usiki hata tone, hata nukta.
Au si? Kwa hiyo baada ya kuvunjika ile ndoa ukaamua kwenda kwa Lutaman.
Yes.
Okay.
Nikaa na huyu bwana.
Sawa, labda tungependa kufahamu ni kitu gani ambacho kilisababisha wewe ukamweka kabisa public Lutaman kwamba da, Nimetoka huku labda tulikuwa tuelewani, lakini kwa Lutaman naona kigezo namba moja ni hiki ambacho kinanifanya mimi nikawa hapa hadi siku ya leo.
Mimi sipendi mwanaume mnafiki.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe sio mnafiki.
Okay.
Napenda mwanaume aliyonyooka. Ruta alikuja akanyooka. Bwana 1 2 3, inawezekana au haiwezekani.
Okay.
Kaambia inawezekana, kwani isiwezekani? Basi ndio hicho, ni mtu ambaye yuko straight sana. Ana uongo uongo. Yeah, alafu anajali, anacare sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Naona
Yeah.
ni kwamba hadi hapo sasa hivi tayari kashawajibika kuanzia juu hadi chini.
Always. Miezi 5 ni mingi. Na mimi sipendi mwanaume baili. Yeah.
Ni mwanaume bai. Unapenda mwanaume ambaye anatoa.
Mimi ukiwa baili nipate. Hey, wanawake tunatakiwa kutunzwa. Sasa kama mwanaume ukiwa baili mimi wa nini? Ruta sio baili, Ruta ipo hivyo. Yeah.
Eti blaza.
Yani
Unatoaga shilingi ngapi kwa siku?
siwezi kusema yeye ndo anajua, lakini kwamba mwanamke, sifa ya mwanamke, mjali, mlinde, msamini, umekosa mwambie ukweli, nimekosa. Wanawake ni waelewa sana. Wanawake huwa ukiona mtu ana conflict na mwanamke wake ujue ni muongo, afu mjanja mjanja, propaganda nyingi. Lakini ukiona mapenzi, mtu amekosa hela lakini mwanamke wake anaona mwanaume wangu ana hela tu muda wote ana enjoy, ujue uko real, umenyoka. Na pia mwanamke anakuwa anakupenda. Na pia ujue mwanamke ukiwa real ana uwezo wa kwenda vikoba akachukua hela akakusupport tena wewe mume wake bana, muishi vizuri. Yeah, hivyo wanawake wako real sana, mimi napenda.
Okay, sawa. Lutaman, nimeambiwa kwamba alikuwa kwenye ndoa. Ulikuwa unafahamu before kwamba huyu mwanamke alikuwa kwenye ndoa na huenda labda ulianza kumtongoza wakati yupo kwenye ndoa?
Yeah, yani miaka mimi kwa sijui, ila baada ya kuona usumbufu mwingi anaona kama usumbufu akanambia ameolewa, nikapunguza speed. Baadaye alivyorudi hivi nilikuja kujua kwamba kumbe ameachika huko, sijui shida nini kwanza uliachika wewe mtoto, hujaniambia vizuri. Okay, sawa. Lakini walivyoachana na huyo mwanaume wake, afu pili ni mwanaume ambaye alikuwa haendani. Unajua, ujue kila kitu mimi naamini Mungu anapanga kwa sababu ukiona sehemu ulikuwa upo sehemu unakaa una enjoy, lakini unakuta kimekata ghafla, usijilaumu. Enjoy kwa sababu kuna mtu special Mungu amepanga kwa ajili yako. Wewe unadhani angekuwa kwa mume wake leo hii tungekuwa tunazungumza mimi na wewe na yeye hapa? Isimini kwamba kumbe ni lazima huyo huko angeachika ili mimi niwe naye sasa hivi, tuongee mimi na wewe hapa sasa hivi. Kwa hiyo pia namshukuru ule kumwacha. Thanks sana. Yaani asante sana kwa kumwacha mwanamke wangu. Maana mke bora anatoka kwa Bwana na ametoka kwa Bwana yuko bora. Sio mama? Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukahamishia majeshi kwa huyu dada?
Huyu unajua huyu ni superstar kitambo, yani bonge la star. Unajua ujue Mariam Kanumba, ujue kwa kufanya kazi na Kanumba mwanangu, wewe ni safari. Alafu anaigiza vizuri, anafanya. Mimi nilikuwa nahitaji mtu ambaye anajua kazi ninayoifanya. Alafu unajua kazi yetu sisi kuna mahusiano ukiwa nayo kuaminika ni issue, kwamba upo kazini unashuti shuku haelewi. Nataka mtu ambaye anajua hii kazi. Alafu pili anajua kazi, mzuri, mrembo, yani ameumbika, ukimwangalia mwenyewe yani anavutia.
Inaonekana.
Ya, yani ana jicho mwenyewe, ukimtazama mtazamaji mwenyewe unaona ya Lutaman pale anafaidi. So ni kwamba mzuri, kitambo naangalia kazi zake. Mimi nimeanza kuona kazi zake mimi bado nipo nasoma chuo cha sanaa nini mambo kibao. Kwa sababu lakini kana nampenda. Was in love, real love. Kwa hiyo nilipoanza kumtafutaga miaka mitatu huko nyuma, mara ni asijibu, zinaenda mwezi mzima unakuta message imejibiwa mara moja hivyo, namueleza ukurasa mingi, lakini na mapenzi huwezi kuyadefine kama vile unagawanya hela kwamba leo nitatoa 20,000 kwa sababu ya hichi, afu hii 5,000 nitapeleka kwa chakula ya supu, afu mapenzi ni automatic. Ukipenda mtu huwezi kuelezea kwa sababu ana vitu vingi ambavyo mimi navipenda. Nikikuelezea hapa tamaliza vipindi 8 tu nikimuelezea, na vitu vingi sana vizuri.
Okay.
Yeah.
Kimoja tu nakitaka.
Muelewa sana.
Muelewa sana.
Yeah.
Okay. Na najua.
Ukishasikia mtu muelewa ina combine kila kitu. Kila kitu. Maudamvu damvu, utundu, alo alo.
Utundu mwingi.
Kama kwenye singeli wanasema alo we. Bwana huyu, yani alo we. Yeah, iko so Good.
Okay, sawa. Kipindi cha kwanza niliwahi kufanyia mahojiano ukaniambia bwana uweze kuweka mahusiano yako public. Imekuwaje leo ukaweka mahusiano yako public?
Ya, ulikuwa unanihoji kipindi kile nikupo sina hata mtu. Sasa nawekaga mahusiano yangu public afu sina mtu. Au si bwana, niko single. Haya, niweke mafuta.
Mbona mkonyeza?
Ndio nashangaa, yani ni kwamba nilikuwa nasubiri. Nilisema wakati ukifika unafanya. Kwa hiyo alikuwa ndio yuko nje. Nilikuwa najipa moyo. Sasa kafika yani furaha yangu nashindaje mimi kuropoka na watu kwa wakajua. Na ukipenda onesha kweli umependa. Ukifanya siri mtu anakuja anakuchukulia siri siri, anakulia huko juu kwa juu. Bora hapo ukijua mtu wa fulani yule. Akinikuta yule ana mapenzi ya kweli, anaweza kanipiga shaba.
Okay. Sawa. Nimekukuta nyumbani. Ni kwamba tayari ushamchukua upo naye nyumbani au leo tu amekuja kwa ajili ya kukuona?
Alafu huwezi amini, unajua hapa mimi nakaa kwake.
Unakaa kwake? Unakaa kwake?
Sasa kuna ubaya gani? Mpenzi wangu kaniambia mume wangu huko kodi tunamaliza na huko nimesha nani kila kitu fresh njoo. Nakataje? Mimi ni kula, kula na kula tena, au sio baby? Au kuna ubaya?
Anakula?
Kila kitu. Yeah, hamna ubaya.
Kula. Hebu rudia tena umesema.
Anakula kisha anakula tena.
Kisha anakula tena.
Yeah.
Anakula kisha anakula tena.
Mpaka ashibe.
Mpaka ashibe.
Asitamani vyakula vya mama ntilie.
Akishiba anasemaje?
Asante mke wangu, chakula ni kitamu.
Kina utamu fulani.
Yaani sijui nisemeje, mwenyewe anajua.
I see. Okay, sawa. Unajivunia nini kutoka kwa Lutaman? Kwa sababu watu wengi huenda labda watakuwa na wanamfuatilia especially wanawake. Amefanya kazi sehemu nyingi. Ni mwigizaji ambaye hadi sasa hivi bado talent yake iko inaonekana vizuri sana. Lakini pia kilichomtoa zaidi kikamfanya watu wengi wazidi kumpenda ni kwamba Kibenteni ambaye alikaa kama mlinzi wa getini na jina la Lutaman ndipo lilivyoanzia, si ndio?
Yeah, of course.
Okay. Sawa, sasa kupitia pale nadhani kuna watu wengi sana walikuwa wanampenda sana Lutaman. Labda kuna siku yote labda au kuna siku moja ambayo uliwahi kumuona akiwa au anapigiwa simu na mwanamke mwingine na huwa anafanya nini? Lakini pia kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukaona kabisa ya huyu hapa siwezi kwenda sehemu yoyote, lazima nibaki na Lutaman, lakini pia nitahakikisha hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kunipokonya.
Kwa upande hiyo wanawake sijui kumtafuta sijui vitu gani, mimi sijai kuona. Maybe awe ana simu yake nyingine kaificha, mimi sijui. Lakini simu yake simuona hata hapa kabla tujaanza kipindi. Kanipa simu, nimepokea, nimeongea, yani hivyo. Na kingine ambacho kimenifanya niwe na huyu kaka bwana, yani hawezi akarelax. Ni mtu ambaye ni mtafutaji. Yaani kwanza sisi maongezi yetu mengi tukikaa ni hela tu. Yaani sometimes mpaka hata mapenzi tunayasahau. Kwa sababu kuna sehemu tunataka tuwe na kuna sehemu tunataka tufike. Kwa hiyo kwanza sio mtu wa kunikatisha tamaa. Mimi ni mtu mmoja nakataga sana tamaa. Yes, lakini Luta hawezi kunikatisha tamaa. Ni mtu ambaye ananibeba sana kwenye hisia zangu. Kwa hiyo hilo tu. Yaani sio tu kwenye hisia, hadi mapungufu yangu anayabeba. Ni hilo, ni wachache sana kukuta mtu anabeba mapungufu yako, atakaa chini atakueleza mara mbili mara tatu, hata kama uelewi lakini yuko tu na wewe. Sio, yani sio rahisi. Lakini kwa Luta kwa hilo ndo maana nimeamua tu nitulie.
Okay. Utaona napewa masifa.
Ukiwa real lazima mtu unajua wanawake, ndio maana mwanzoni nimekwambia wanawake sio waongo. Mwanamke ukiwa real, yaani ukiona mwanamke wako anakuchiti kuna ujue ni huruka yake. Ila ukiwa real alafu mwanamke wako bado anazingua, ujue huyo ni huruka, yani huo ukoo aliotoka, uliza vizuri bibi yake, mzaa bibi yake. Sasa bibi yake mkuu alikuwa ana tabia gani? Ukisikia wewe alikuwa na biashara Kimboka, basi ujue tayari. Wewe achana naye.
Okay, sawa. Nimekuona Lutaman una pete. Hebu tuoneshe hiyo pete kidogo. Waoneshe watazamaji. Yeah. Na kuna una pete. Nataka tuifahamu hiyo, eh?
Hata mke wangu anazo pete mbili.
Eh? Hebu fanyeni hivi kwanza tuone. Wewe onesha hivi pete hivi. Fanya hivi. Hivi I say. Jamani mnaona sasa mbona wewe unaficha? Nataka tuone hapa pete zenu. Sawa, tushaziona. Tunataka tuanzie kwa Lutaman. Hiyo pete ni pete ya aina gani? Na kwa nini umevaa pete ya namna hiyo?
Hii pete ni pete ya chumadongo na kidani chekundu, na napenda sana rangi nyekundu, nyeusi.
Na nyeupe. Yaani hizo ndo rangi zangu. Mimi unaona hapa nyeusi, nyeupe, nyekundu, my color. Yaani hizi ni color za biashara. Yeah, color za biashara. Ndio maana tukiona kwenye Max hapa naye ana nyekundu, ana nyeupe, ana blue. Rangi zako za nini? Za biashara. Kwa hiyo kila mtu ana rangi zake. Kwa hiyo hapo na maana wewe umezidi blue, nyeusi, nyeusi una rangi nne, umenizidi una rangi nne, Mike nyeusi. So, si ndio babe? Ya, hii ni pete ya kawaida. Shida inakuja watu wengi wanaulizaga kuhusu pete, wamekalili wanaambia sijui Freemason, Freemason. Freemason gani uchawi unakuwa kwenye nini pete? Wapi na wapi? Ili imetengenezwa, mtu amekaa chuma hichi kimetengenezwa na hichi kidani kimewekwa. Ni ufundi wanaita watu wametengeneza.
Okay. Ulinunua au ulienda kwa Sonora ukamwambia nataka unitengenezee hivi?
Hii pete hii imetoka Dubai, alikuja nayo bibie. Mwambie napenda hivi, akanunua. Amekuletea size gani? Kapima kidole akanileta. Alivyokuja amenipa hizi zawadi. So labda maswali mengi mumuulize yeye, ulitoa kwa nani? So na wala dukani.
Okay, sawa. Kabla tujaenda kwa bibie. Unahisi kwa nini watu wengi wakikuona hivyo wanauliza labda hiyo pete labda kuna ushirikina fulani au labda imetoka Freemason kutokana na the way ambavyo unavaa, alafu mara nyingi sana ukionekana ukivaa hivyo hata ukiwa unaigiza kuna vitu fulani hivyo unavifanya.
Ni kasumba ya watu wengi wanaamini mtu maarufu lazima uwe na mambo ya ovyo ovyo. Yaani wamekali, yule Freemason, yule Freemason. Mimi nafanya kazi, umemsikia bibi hapa anakuambia mimi sio mtu wa kurelax. Mimi ni mtu ambaye anytime, yani muda wowote niko busy kwenye kichwa changu mpaka kwenye mwili wangu mpaka kwenye mazingira yangu, kila kitu kinakuwa kiko busy. Kwa hiyo ninapojituma vitu vyangu vinavyoonekana watu wanaamini ni rahisi, yani kwamba yule ana kitu fulani yule. Si unajuaga kuna mtu anaweza kana anakuchukia tu hakujui, hujai kuonana. Anaweza kaja tu, kuna mmoja tu kama juzi anatukana tu matusi kwenye page yangu. Ni watu wako hivyo. Kwa hiyo huwezi kushindana na wanadamu. Anatokea tu anakuchukia, ataongea lake kwa sababu mdomo mtu amepewa kuongea. Mimi huwa nawaangaliaga tu. Mimi hata uniambia hapa mimi mwanga nakubali sawa. Mimi sijui nini sawa, lakini kazi yangu mimi najua mimi naifanya kazi fulani, niko busy na kitu fulani, watu wananisupport kwenye kazi fulani, nashukuru.
Unahisi kwa nini watu hawaamini kwenye kazi, katika kazi kwamba ukifanya kazi utapata matokeo mazuri, lakini pia ukiwa unafanya kazi lakini una kitu fulani ambacho kinaashiria kwamba ushirikina fulani, wanabezi tu kwenye hicho kitu ambacho unacho, tofauti na kufanya kazi.
Ushirikina nisikudanganye, nisiwe mwongo, ushirikina upo. Na mimi ni mtu sana nasoma vitabu sana vya dini vya zamani, vya mambo mengi, kwamba hata vitabu vya dini uchawi upo miaka na miaka. Kwa hiyo kuna vitu, kuna watu vinawasaidia automatically. Kwa hiyo kila mtu na imani yake. Ujue uchawi ni sawa na mtu anaenda kanisani, mtu anaenda msikitini, mtu anaenda kule kwa mabudha, mtu anaenda huko wapi kuchinja mambuzi manini. Kwa hiyo kila mtu na imani yake. Kwa hiyo uchawi umetolewa, umewekwa kwenye engo ya hate, lakini kuna watu unawasaidia. Kuna mtu unamsaidia uchawi, lakini kwa njia mbaya anazuru watu, lakini kwa upande wake anakuwa anamshukuru Mungu. Asante Mungu, yule mshenzi nimemnyosha jana, nimemkalia, nimemlisha man.
Sawa, bibie, ilikuwaje hadi ukachukua hiyo pete ukampatia Lutaman au ukanunua hiyo pete? Kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaona hii pete inamfaa mpenzi wangu?
Yaani hii pete sio kama iko hiyo tu. Zipo pete nyingi. Na hii labda katika kuchagua chagua na yeye mwenyewe, kwa sababu hii ndo rangi yake pendwa. Ndio maana unaona kila saa utamkuta nayo. Karibia interview zote au sehemu yote tunayoenda yuko nayo. Lakini ni pete tu nilinunua kama pete nyingine tu.
Okay. Kwa hiyo unaona hii rangi hii inamfaa mpenzi wangu.
Nilinunua zaidi ya pete ngapi sijui.
Zipo zaidi ya 5.
Kwa hiyo labda yeye ndo anaing'ang'ania hiyo rangi.
Ununua bei gani?
Nilikuwa dirham ngapi sijui. Sikumbuki kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Unazijua dilam?
Ni muda mrefu.
Dilam unazijua? Mimi mwenyewe sijua hivi dilam ni nini?
Ni hela ya Kiarabu.
Lam dilam.
Dirham.
Dilam.
Dirham ndio nitakiwa tujue wote hapa, ndio maana nimeuliza.
Mimi najua dola na paundi.
Mimi tu nikiagiza asante mke wangu, bei hiyo sio bei sana. Ah, sawa. Sitaki kujua ni
Okay, sawa. Na hizo pete za kwako?
Mimi zangu urembo tu kawaida.
Urembo tu. Alinunua nani?
Ninunua mwenyewe.
Alinunua mwenyewe.
Yeah.
Hii kitu gani ambacho amekifanya hadi sasa hivi unakikumbuka? Hakuna. Blaza vipi?
Haukumbuki chochote.
Hamna kweli?
Umemfanyia chochote?
Ah, sio kweli. Ameshanifanyia mengi tu.
Amefanyia mengi.
Yaani mengi afu yote ni mazuri. Kwa hiyo hamna hata la kuchoose kusema hili labda alikuwa zuri sana au baya sana ili hapana. Mimi naona yote tu yako sawa. Yeah.
Okay, sawa.
Yaani tu kumpenda mtu ni jambo
Umekuwa star.
Ni kitu kikubwa sana.
kubwa sana. Yaani ukitoa muda wako kusaka, ujue mapenzi, yani hata mtu akiolewa, ushakusikia mtu amesilimu katoka Ukristo kawa Muislamu, au kawa Muislamu katoka Ukristo kaenda Ukristo kaokoka.
Katoka Uislamu kaenda kwenye Ukristo.
Yaani mapenzi ni sawa na kuokoka. Kupenda ni sawa umeingia kwenye wokovu. Kwa hiyo tu kumpenda mtu ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ndio maana upo nyumbani kwake.
Yeah.
Hivyo uone kwamba kuna watu wengine watakushusha thamani kutokana na wewe ambavyo unaishi, kwamba huyu jamaa vipi tena anaishi kwa mke wake?
Utanishusha samani, yani utaka nikae wapi sasa?
Si kwako.
Kwani hapa kwa ngoja sasa nikwambie kitu kimoja ambacho watu hawakijui.
Yeye ndio mpeleke kwako.
Yaani cha kwanza mimi naye tunafanya kazi moja urahisi. Kwa sababu hata pesa ninazoingiza yeye ndo anakaa nazo, mfano baby hela hii hapa. Kwa hiyo hata kama tunafanya vitu vingine ni kurahisisha tu, kwa sababu hata kwangu akija ni sawa sana kwake. Kwa hata nikienda kwa kwasi ni 50-50 wanawake mnataka, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa mke wako kwa kwako, kwako kwa mke wako. Kwa hiyo hivyo.
Tutegemee nini kutoka kwake?
Yeah, hivyo ndio vitu vya msingi. Kazi nyingi, watoto
Kazi. Yaani kazi, yani na watoto, yani wategemee tu kwamba hii couple haiwezi kuwa kama couple nyingine za maigizo za kwenye Instagram ama tu wherever, ili mradi iwe tu hivyo, hapana.
na watoto. Za maigizo.
Yaani wategemee tu yani mambo mazuri na makubwa kutuona hivi karibia kila siku. Yeah.
Yeah.
Hivyo vitu vya msingi.
Yeah, yani sana sana wasiache kutusupport pia, sababu kuna mtu anaweza kawa anakuchukia from nowhere, na kitu nitachokuambia kwamba White Maria amerudi kwa kasi ya ajabu.
Yes.
Kama ulikuwa labda mtu unamchukia kwa sababu umesikia stories za ovyo kwa watu mahater wanamchukia. Unajua kuna watu wanaweza kuwa tu wanamsababishia mtu mwenzake tu matatizo, kumfunga labda eti watu wasimpe kazi. So White Maria ni mwigizaji mzuri Tanzania kuliko waigizaji wote unaojua wewe Tanzania wa kike. Na ndio maana na Kanumba alikuwa anampa nafasi nzuri kubwa. Yaani imagine. Kwa hiyo watu wanaweza kawa ndoa tu ilimfanyia hivyo. Kwa hiyo alivyorudi watarajie kuona vitu vikubwa sana kwenye kazi zake pia na kwenye kazi ambazo anafanya naye pia atakuwa na kazi zake mwenyewe. Tuna mipango mingi ambayo kupitia Lutaman wataamini kitu kikubwa kupitia White Maria. Ninachowaomba ni kusupport, kuingia YouTube kwenye page ya Bonsina Got Talent, kuangalia kwa mfano kama sasa tumeachia Love Bite. Love Bite ni series ambayo White Maria amefanya kitu kikubwa kuliko movie zote ashakufanya. Kwa mtu ni kwenda kuangalia Love Bite series uone alivyoigiza kwa Kanumba na kwa Lutaman, alafu comment kwa Kanumba alikuwa best au kwa Lutaman best. Yeah, design.
Kwa nini mahusiano yako wote mnafanya kazi sehemu moja? Ni kwamba wewe ni msanii na yeye ni msanii. Kwa nini usingechagua mwanamke mwingine tofauti na ambaye anafanya kazi?
Baby, una kasoro gani kwani? Hana kasoro yoyote. Ushawahi kumuona mwanajeshi wa kiume, wa kike, mwalimu wa kiume, askari wa kiume, nesi wa kiume na wa kike, alafu dokta kamwona dokta mwenzake, wote madokta. Mwanajeshi kamwona mwanajeshi mwenzie, sijui nani mbunge kaolewa na mbunge mwenzie. Ushakuona? So biashara siku zote yoyote nzuri ina match kwenye watu wanaofanya the same job, kwa sababu mnakuwa mna match, alafu mnajua nini mnafanya. Kwa sababu huyu kwa mfano anauza genge, mimi msanii, akiniletea stori za gengeni, mimi kumwambia habari za sanaa, conflict itaanza. Mimi nakwambia habari zangu, kumbe huku mzigo umeoza, lele lele, ndugu yangu unielewi. Awe mama, mwenyewe nikimwambia mbele, ai jamani, huyu mimi nikimwambia kazi kule zimeboma, natakiwa watu tupandishe, ona sema. Ona, huyu hapa natakiwa tupate kitu fulani, tufanye kamera nzuri, anajua hapa mume wangu kweli quality inatakiwa nzuri. Kwa hiyo unafanya na mtu kitu no stress. Alafu mnaenda. Yeah.
Sawa. White Maria, umefanya kazi na watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti.
Wewe
Au sio? Umefanya kazi na Kanumba. Tukumbushe kwanza kidogo watazamaji ambao wamezaliwa juzi juzi, kuna watoto wa 2000 au sio bwana? Umefanya kazi na Kanumba kazi ipi?
Nilifanya Point of No Return, lakini sikuwa nimepewa kipande kikubwa sana, lakini nilikuwemo. Nikafanya naye moja inaitwa Penina Jezebel Daughter. Nikaja nikafanya Village Pastor na nyingine nyingine, afu ndo nikaja nikafanya White Maria.
Okay.
Yes.
Zote na Kanumba.
Zote ni za Kanumba.
Okay. Unahisi kwa nini Kanumba alikuchagua wewe ukaingia kwenye hizo sehemu tofauti na wanawake wengine? Kipindi hicho walikuwa warembo wengi.
Yeah. Kanumba unajua alikuwa na uthubutu. Kwa hiyo hata akikuita wewe, akikuangalia una uthubutu na umekuja kweli kufanya kazi, una nia ya kufanya kazi, yani wewe ni msanii, basi hakuachi, anakupa tu, yani anakupa tu kwa sababu yani mtu kwanza alikuwa anapenda kubeba vipaji vya watu, na akikuona unapenda na unahitaji na una nia ya kufanya, basi hakuachi. Na mimi ndo nilikuwa miongoni mwa watu hao. Yes, alafu pia Kanumba alikuwa ni mtu mmoja katika familia yetu, yani hivyo, yani tulikuwa karibu hivyo. Yeah.
Baada ya Kanumba kufanya, umefanya kazi sehemu nyingine?
Yeah, nishafanya na Ray. Yes. Nishafanya na Ray, nishafanya na nahisi ni hao hao tu.
Kuna hii mpya zahanati ya kijiji kama umesikia.
Yeah, kuna hii mpya Zahanati ya Kijiji ambayo imeisha juzi kati tu hapa, ilikuwa inaonyeshwa Azam. Yeah.
Okay. Sawa. Sasa hivi umeingia kwa Lutaman, lakini pia ni wapenzi, au sio? Kitu gani ambacho unamuhimiza sana Lutaman kuhusiana na kazi zenu, kwa sababu umetoka kufanya kazi sehemu nyingi sana, umefanya kazi na mtu mkubwa kama Kanumba. Alikuwa ni msanii mkubwa sana, lakini pia upo na Lutaman naye huenda na ndoto za hatari za kumfikia marehemu Steven Kanumba. Kitu gani kabisa huwa unamwambia? Yaani hicho hapo ukosi kumwambia mkiwa labda kazini.
Kwanza napenda nuwaga namwambia production isimame. Yaani kwa vitu tulivyokuwa navyo. Ndio maana nakwambiaje mimi na wewe tukikaa hata kuongea mapenzi wengine tunasahau. Tunaongelea sana masuala ya kazi.
Unasahau kama kuna mapenzi.
Kwa sababu tunataka kufika pahali. Kwa hiyo huwa namsisitiza sana tupige kazi, kama mfano kama hivyo ameipandisha YouTube, viewers wakitukubali, kuna kitu tutapata, tutaongeza production itakuwa kubwa zaidi ya ilivyokuwa sasa hivi. Yes.
Hivi inafika mahali kweli anasahau mapenzi huyu jamaa?
So rahisi.
Lakini wewe una forge tu asahau.
Saa ingine inabidi niwe hivyo.
Okay. Akikumbuka.
Akikumbuka sasa asipopewa na mimi na mapenzi atapewa na nani tena? Inabidi na mimi nirudishe akili yangu sasa huku sasa kwamba na mwanaume.
Okay. Sawa. Lutaman nilienda ofisini kwake pale kwenye kambi yake, ana vijana wengi sana ambao wanafanya nao kazi, au sio bwana? Lakini pia ni mmoja wa watu ambao wamethubutu kuwa na vijana wengi ambao wanawashika mikono wafike pale ambapo wanatamani. Kitu gani ambacho sasa hivi umemuongezea Lutaman kwenye ile kambi yake?
Kuangalia wasanii, unajua wasanii wengi waga wanaga respect. Kwa mimi niko kama pale principal yani. Kwamba wenyewe tu wakinisikia kwanza nimefungua gate wanasema madam kaingia. Sio mkali, sio kama nawapa vitisho ama kuna vitu wanakosa. Sema tu kuna staili fulani ya kuishi nao tofauti na mwanzo. Vile nilivyokuwa sipo na sasa hivi nipo. Yaani kambi mwenyewe utakuja utaenda kuiona imesimama, yani iko very strong tofauti na pale mwanzo. Yaani heshima imetawala na watu wako busy na kazi. Yes.
Sawa. Nimeona ile love bite, au si bwana? Nikasema da. Kweli mapenzi yapo.